Yani in life lazima ujipende mwenyewe, ujikubali mwenyewe, ujielewe wewe mwenyewe vizuri. Unajua unaweza ukawapa watu mzigo wakati wewe mwenyewe hujiwezi. Yaani unataka mtu mwingine akupende wewe, akuelewe wewe, akujali wewe, wewe mwenyewe unajimudu.
Kama Dina, kuna dada mmoja hivi, yani ni mzuri, akitokea hapa, yani unaweza hata wanawake wenzake wanamshangaga, lakini hataki kukaa na mwanaume. Anajielewa kikojozi.
Mpoki niache bwana.
Nakwambia, anasema mimi najielewa, yani nikilala usiku lazima nilimwage mara mbili mara tatu. Toa bonge la ramani la Afrika.
Ndio shida yake alionayo.
Kasema sasa mimi mwenyewe hivi siwezi kwenda kumpa mtu mwingine mzigo. Mimi mwenyewe najijua.
Ameshindwa, yani tiba zote imeshindikana.
Kashindwa. Ana miaka sasa hivi kama 38, kashindwa. Kasema kasingizia watoto kachoka. Wale watoto waliosingizia sasa wamekuwa.
Mpoki. Ila huo ni ugonjwa saa nyingine ni tiba inahitajika.
Ndio.
Anyways, mpaka afika hapo si ameshajaribu jaribu vitu. Huwezi jua.
Kajaribu, ndio hiyo kujikubali. Kashajikubali kwamba mimi nalimwaga, sitaki ugomvi na mtu.
Anyway, tumtakie heri.
Hapo ni haraka.
Maana sio kitu kizuri kwake yeye.
Sio kizuri wala sio kitu cha kucheka.
I'm sure kitakuwa kinamsumbua kama mwanadamu.
Mwingine pia rafiki yake, sasa sijui ana matatizo gani. Huyo rafiki yake ana figa ya kiume.
Mpoki una nini?
Yaani akivaa hivi sketi unaona kabisa vigimbi, huyu mchezaji kabisa. Yaani ana shepu ya kiume. Anasema lakini kajikubali. Kaambia well and good. Unajua ule upaja una manyoya kabisa.
Nachoka mie. Ana manyoya manyoya.
Akikunja nini unamwambia wewe mshikaje? Wewe tuheshimiane. Yaani yuko hivi.
Jioni ya leo.